Ulimwengu una mambo, lakini nguvu za asili haziepukiki, na dunia ina kila aina ya changamoto, lakini nguvu za kimaumbile kama vile mabadiliko ya tabia ya nchi haziwezi kuepukika. Mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika makala fupi kuhusiana na janga kubwa la moto lililokumba jiji la Los Angeles nchini Marekani. Lengo la makala hii ni kukuhabarisha wewe mtazamaji kuhusu janga hilo. Msimulizi wako ni mimi Madina Omar. Moto nyika ni moto unaotokea kwenye maeneo ya wazi kama vile msitu, savana au nyasi. Moto huu ni ngumu kudhibitiwa na husababishwa na sababu za kiasili ikiwemo radi, joto kali au ukame wa muda mrefu. Moto nyika una athari kubwa za kimazingira ambapo husababisha uharibifu mkubwa wa makazi ya watu, wanyama pamoja na uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa mujibu wa taarifa zinasema kuwa hadi sasa watu watano wameshapoteza maisha na wakazi zaidi ya 130,000 wamelazimika kukimbia kutoka majumbani mwao, huku hasara ikikadiriwa kuwa ya thamani kati ya dola bilioni 52 na 57, sawa na pauni bilioni 42 na 46. Licha ya jitihada za wazimamoto, lakini miale mikubwa ya moto inaendelea kushika kasi, huku athari za mabadiliko ya tabia ya nchi yanazidi kuongeza mlipuko wa moto huo. Je, mtazamaji wa ASAM Online TV una maoni gani kuhusiana na makala hii? Madina Omar, ASAM Online TV.